Mmoja katenge kiasi chake kila siku anayopata. Tunaweka katibu wetu, jamani, siku fulani tutakusanya mwezi wa 11, kila mtu alichotenga. Tutaenda mahali, tutafuta mtu ambaye hana uwezo, tutampa mradi, tutamsimamia. Si ndio jamani? Hii huduma haitaki kumpa mtu chakula, inataka kumwezeshe. Kama tutamkuta ana miguu hawezi kwenda mahali, tutatafuta Mahenge, tutafutie shule ambayo anaweza tukampeleka mtu ambaye hana miguu, tumsomeshe, ajiwezeshe, aje arudi. Hapa tunaweza tukatengeneza hata ada za watoto 10. Na kuambia tukifanya hiyo sadaka, kama nitamkuta mtu ama anatembea hana gari hapa, atakuwa Mungu anayemtumikia sio mwenyewe. Mlango huu ni namba 1 huu wa kuwasaidia watu. Amen. Amen. Jambo la pili, lazima mtengeneze sasa semina. Hapo walikuwa wanapita. Tengenezeni semina siku ya udiakonia rasmi. Kuwa na mafunzo ya kutosha. Wakati mwingine wasije akina Mahenge peke yake, waje na wataalamu wengine na wengine, ikiwezekana. Wakati mwingine mnasema tunapotengeneza hiyo semina, tunaomba Mahenge utuletee angalau mfano wa watu ambao wamehudumiwa na huduma hii wakafanya nini, wakasaidika, ili kuleta hamasa kwetu, tukajifunza aina ya watu ambao wamewahi saidiwa. Mimi ni mwalimu, yanatosha. Amen.